Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa. Bado tuko katika swala zima la usajili wa dirisha dogo ambao Disemba 16 tunajua umefunguliwa na Januari 15 tayari mambo yanaenda kutamatika, na tumeshuhudia jana Yanga wameweza kuifanya Tanzania imetikisika baada ya kuchukua mshambuliaji kutoka Zambia, lakini watani wa jadi wamesema na sisi hatuwezi kukaa kimya. Simba wameamua kutangaza kwamba saa 5 usiku leo kutakuwa na usajili katika kupitia application yao ya Simba App, baada ya kuweka wazi kwamba saa 5 usiku leo basi watadondosha kifaa kipya ambacho kitaenda kuziba pengo ambalo linaonekana katika club. Lakini pia kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi tuweze kwenda sawa. Mimi na wewe tunatamani kumjua mchezaji mpya ambaye anataka kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na leo tunaendelea tena kumuangazia mchezaji huyo baada ya mechi iliyopigwa jana na Simba kuweza kupoteza. Ukiwa unaangalia upande wa pili hapa utamuona John Raphael Boko, Kapombe, Shomari pamoja na Onyango wakiwa katika mazoezi, na huku ukiwa unamuona Chama pamoja na Kapombe. Haya yote ni maandalizi katika mechi inayokuja, lakini Simba wameamua kuweka wazi hilo kwamba usajili huu utakuwa ni usajili wa mkata umeme, kwamba huenda nani mchezaji anayesajiliwa atakuwa ni beki, wala tusitegemee kuwa atakuwa ni mshambuliaji au atakuwa ni nafasi nyingine au goalkeeper au nani, lakini wamesema atakuwa ni mkata umeme. Kwa hiyo asilimia kubwa za usajili huu zinaweza zikawa zinaenda kwa mabeki, kwamba huenda Simba wakawa wamepata beki ambaye atakuja kuziba mapengo yaliyokuwa yakionekana. Na upande wa pili utakuwa unaona wameandika mkata umeme amefika. Ni muhimu kuhakikisha umepakua na kulipia Simba app. Saa 5 usiku atatambulishwa kupitia app yetu. Hiyo wameweka wazi katika page ya Instagram ya Simba kwamba ifikapo saa 5 usiku wataweza kuweka wazi kwamba ni mchezaji upi ambaye amekuja kusajiliwa katika kikosi cha wana Simba na ni mkata umeme. Mimi nategemea anaweza kawa ni beki ambaye anakuja kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi baada ya kuona ni usajili wa Ntibazonkiza, basi wameona kuna haja kubwa ya kulinda pia. Sasa mimi na wewe hatujajua ni mchezaji upi, lakini tutarajie saa 5:30, saa 5 usiku kujua kipi kinaendelea. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye.